Kumbukumbu zangu ziko zote, natoka huku kupiga mambo yangu, naenda huku. Waigizaji wakagombane na kai koi koi koi, wote wote ni wangu, wanawake wote wangu, alafu kaka zangu wote wanawake. Toyo oyo, harusi ya mjomba, harusi ya mjomba.
Mwizi vipi bwana, inuka bwana.
Sio mwizi, amka.
Toba toba.
Amka bwana.
Wewe nani wewe babu wewe?
Mi mke wako.
Hebu amka.
Mke wako bongo babu, na mke wapi?
Wewe hebu inuka bwana.
Hebu inuka twende nyumbani.
Jamani, yani maneno sambuya hatuna amani na huo mtaa. Shida yako nini babu?
Hebu tuondoke. Tuondoke bwana.
Twende kwa wapi? Toba. Wewe vipi babu?
Hebu inuka, inuka bwana.
Wewe nani kwani babu? Wewe nani babu?
Ushike vizuri huko.
Wewe sikiza, hebu sikizeni basi. Mimi sina cha kuniibia hapa.
Ah, twende, twende.
Ah. Wewe twende twende.
Twende, twende.
Wewe sikia, wewe vipi wewe? Wewe vipi babu? Ah, tulia babu, wewe vipi babu?
Twende, twende.
Twende basi jamani.
Ah, tulia bwana. Wewe mtu anashika kirefu naambia twende vipi? Wewe babu hujaona amekushika babu? Unanichukulia hivi?
Basi sasa si anakusaidia, twende tuondoke.
Wewe unanichukua mimi mrahisi au sio? Hii mali ya serikali babu, haishikiki ovyo. Serikali yenyewe mali haishiki ovyo ovyo. Acha upuuzi. Makaratasi yamesambaa.
Ndugu yangu. Umeona yule jamaa yule?
Ah, namuona.
Mbona anafeli hivi rafiki yangu? Mchana wote huyu rafiki yangu analewa, anauchukuliwa na mke wake namna hii. Unaona mdogo wangu? Ile sio swala lile. Lile sio swala. Yaani wauni katika namna ya kuishi, ile sio swala.
Ah, kweli.
Mimi mwenyewe kaka yako unaona na miaka 8 kwenye ndoa. Siwezi kuleta mieyusho kama ile. Yule anayumba yule.
Ah, kweli.
Umeshanielewa?
Mchana.
Yule anazingua.
Ah, true story.
Mimi nakusihi mdogo wangu. Kama unasema kuoa, usifanye vitu kama vile.
Ndio kaka.
Wanaume lijali hawafanyi vitu kama vile. Wanaume lijali kabisa. Yaani ukimpenda mkeo, huwezi kufanya vitu kama vile. Mimi hapa yenyewe naona mieyusho kumuongelea. Hebu tujikatae mdogo wangu.
Ah, kweli.
Hapa yenyewe naona kama.
Naamini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha iweje, siwezi kuacha iweje.
Oyo, oyo, oyo.
Naamini wendo wangu lobarikiwa na
Gari yako gari yako. Wewe mpo wewe. Wewe hata kamdomo. Hii ni range usikwepe, overtake, overtake. Range zote hamna kukamatwa na traffic. Range langu hilo range over.
Maskini nyi huyu dada anapoteseka kubebeleana na mume wake kuone mabaya, kujipa shida ya nini?
Kamdomo ndo maana muolewi kula deki mtajita pojei.
Shida ya nini? Mtu bado unalipa. Hivi ndugu yangu nikikaa naye pale barabarani mimi na yeye si ndio kwanza kupata soko yule.
Kwanza yule mzuri. Kwanza unamwonaje? Kwanza kajazia mtoto.
Jamani.
Ila angalia mwenye mme mwenyewe jamani alivyomlevi. Shoga yangu.
Shogangu we acha, mdada mzuri kajiendekeza, kayataka mwenyewe kumfuata mlevi. Hivi shogangu yule si wako leo kabisa maisha kishua, kaenda kulifuata lile jitu zima.
Kwanza yule pale yaani akisimama yeye hapa, yeye ndo mzuri kuzidi hata sisi. Dada njoo, wewe unatuona sisi si mabachela. Umeona tunavyoenjoy na maisha eti.
Kwa single tuna enjoy. Njoo kwenye kazi yetu, mweusi endekeze mapenzi mwaya, wewe mapenzi
Njoo kwenye kazi zetu dada.
Shogangu mimi hapa unaonekana malaya.
yanaua. Halo.
Kwake nimezama. Baba na mwana,
Sijui niongee maneno gani hapa, sijui nisemeje. Mbembe, unalewa mapombe mpaka unaanguka kwenye mitaro, unafumaniwa. Haya, tuseme hizo kesi za kiume. Pombe mpaka mkeo anakosa hela ya kula. Ana ubaya gani huyu? Watu kusaidia kutunza pombe hizo, pombe gani? Alafu kwenye simu tukiongea unachekacheka. Wewe msomi, umesoma, baba yako alipambana, wewe umefika mpaka form 4, sio form 4. Umesomeshwa na dini pia unaijua vizuri. Unakengeuka, unaenda kujiingiza katika magenge ya kihuni ya kunywa mapombe yasiyokuwa na msingi. Pombe hizo zina faida gani kwako? Ulevi huo una faida gani kwako?
Mbona we mlevi wa kizamani? Pombe wanakunywa wasomi wanafanya shughuli zao. We unakunywa pombe unasahau familia. Mzee, pombe. Alafu tumefika kwenye mtaro, tumekukuta umelala ili bungubungu umeweka juu. We bwana utauponza. Tena ushukuru Mungu huku unapokaa huku hakuna wahuni huku. Ulevi wa design hiyo ungekuwa unalewea kule kijijini. Sasa hivi tunaongea mambo mengine. Tayari watu washakuharas. Hebu kelele. Sitaki useme baba. Kwani sikukuona? Sikukuona jana. Sasa mama, nimekuja hapa kwa kazi maalum. Nimekuja kumnyoosha na kuhakikisha anaacha pombe mara moja. Wala usilie mwanangu. Hakuna sababu ya kulia. Umefanya vyema. Ingekuwa ni mwanamke mwingine ili jambo angelichukua akalipeleka kwao, kwao asingekubali kesi, wangesema andike talaka, ndoa ingekufa. Umeonyesha kwamba wewe ni mwanamke ngangali. Mimi ntimu wewe, mimi chawa wako. Yaani mtoto watu analia, wewe umekaa kimya hapa.
Baba, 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 baba.
Baba gani? Baba gani? Baba gani? Jinga wewe, unatuletea upumbavu mkubwa wewe, jahilu. Jahilan, jahilia, shubastati.
Basi baba mdogo, basi.
Mpumbavu wewe. Kenge.
Mamdogo.
Karibu. Mwanangu huyo.
Shikamoo mamdogo.
Karibu ndani.
Asante, shikamoo.
Marahaba kipenzi. Kwema?
Kwema kabisa mamangu.
Umekuja muda mwafaka. Karibu.
Asante, mimi nilikuwa napita naelekea zangu sokoni, nikaona sio mbaya nipite kukusalimia.
Sisi hatujambo. Ila kwa sababu una haraka, bora tu nikwambie hapa juu juu uwahi kwenda sokoni. Mwanangu, mbona unapata shida sana kwenye ndoa yako? Eh? Hivi mume wako amefikia wakati wa kulewa mchana mpaka analala mitaroni? Eh? Kila nikipita naonyeshwa vidole, mama mkwe wake yule mlevi, mama mkwe wake yule mlevi. Kweli mwanangu, ndio maisha unaishi? Eh?
Naliona mamdogo, lakini hili lilikuwa zamani. Sasa hivi mume wangu mimi amebadilika mamdogo. Si alikuja mzee Mkojani?
Yule babake mdogo.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
Yaani kaja kaiweka ndoa yangu sawa mamdogo, nina furaha, nina amani, nahisi kama nimeolewa jana.
Mwanangu, hongera sana. Kama yule mzee amekuja, najua kila kitu kitaenda sawa.
Ni kweli mamangu. Ah, mi basi acha tu nikuache.
Nimefurahi kusikia. Yaani, unajua ni aibu, lakini kama kaja yule mzee, na imani kila kitu kitaenda hivi.
Yaani kila kitu kiko sawa mamdogo. Acha bwana niwahi sokoni nikapike.
Haya bwana, usio unanyongea nyongea basi na wewe.
Haina shida mama. Bye.
Ndio inahitaji uvumilivu. Haya mwanangu.
Jamani, mimi ni washukuru kwa ukarimu wenu. Hakika Bwana Mbembe, sitachoka kusema hii kauli, umepata mama wa kutulea. Kwa sababu umri sisi unakwenda. Hakuna mtu mwingine katika familia, uko peke yako kama jicho. Mimi sijabahatika kupata watoto. Tumezaliwa wawili, uko mdogo sana huu. Tumezaliwa wawili Mbembe, mimi na marehemu baba yako. Mwenzangu amekupata wewe akatangulia mbele za haki. Mie tena ndo hivyo tena, mipango ya Mungu. Sitakiwi kulalamika, nimehangaika, nimepambana pambana, sijabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo jicho letu ni kwa huyu mama. Huyu mama ndo mlezi wa familia, kwa sababu mwanamke ndo mlezi wa familia. Umepata mke bora kabisa. Jinsi alivyokuwa ananihendo hapa, mpaka nimenenepa bana.
Ashakum si matusi na mwanandani wangu ndani umeandikwa TMK sasa hivi ukai vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu hata wewe pia nikupongeze, mtoto ni yule ambaye anakanywa akasikia.
Kweli kabisa baba.
Ehe. Niseme tu mimi nisiwachoshe. Saa 2 asubuhi mimi leo naomba ridhaa yenu, nahitaji kurudi, mvua zinavyonyesha zinanichanganya. Na mazao yangu kule nimepanda bado kupalilia na vimaindi mahindi. Kwa naombeni mimi mniruhusu niondoke leo.
Baba, hiyo ni ngumu bwana. Kwa nini iwe ghafla kiasi hicho? Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Siku moja haiwezi kuharibu kitu. Siku ya leo naomba fanya maandalizi vizuri alafu uweze kusafiri kesho.
Kweli kabisa baba. Mimi mwenyewe naona ni bora uondoke kesho, kwa sababu bado tunatamani uwepo wako.
Sana.
Lakini pia baba, nikushukuru sana kwa sababu ni wazazi wachache sana wanaofuatilia watoto wao. Ingekuwa mzazi mwingine alikuwa na uwezo tu wa kusema aachane naye kwa sababu ni mtu mzima, ila wewe umeweza kuja na kusikiliza, na tangu umekuja kiukweli naona ndoa yangu siku mbili hizi ina furaha sana.
Ana natarajia sio siku mbili hizi. Wewe ni simu tu. Halo, nimefika. Tena nyumbani na mkia watano na mjeredi mrefu niliupata kipindi nafanya kazi kwa wazungu. Kuna samaki anaitwa tana, mkia mrefu alafu ule mkia una kama miba miba. Nao huo nikicha na utia kabisa kwenye begi.
Sasa mimi sirudi tena hayo.
Au usirudie bwana.
Siwezi kurudia.
Wewe umekaa wiki nzima bila kunywa mapombe, umepungua nini hapa?
Hakuna
Sijapungua chochote.
Ni kujiendekeza vitu vingine. Wiki umetoboa mzee bila kunywa, wapi panawasha?
tena, amekuwa msafi baba, si unamuona?
Anakula vizuri, ana afya njema. Hivyo ndio inatakiwa bwana.
Mimi bwana niombe radhi baba kwa yaliyotokea, sitaweza kurudia tena.
Safi, safi sana.
Basi sawa ba mdogo, kwa kuwa unaondoka kesho, leo mimi acha niende sokoni Tandika nikakununulie vijizawadi zawadi vya kwenda navyo huko mkoani, nikakununulie vinguo nguo vya kubadilisha. Nimefurahi sana babangu.
Ni jambo zuri bwana. Unajua pia raha unapotoka daa ukifika mkoani huko uwe na nguo nyingine.
Ni kweli
Sio ulivyotoka ndo unavyorudi hivyo, usisahau kuna yale manguo ya chino ana mani yale mapana mapana.
unayapendaga yale.
Kwa napenda kuna vitu naficha.
Sasa baba, wakati mwanao anaenda kukuandalia zawadi za kuondoka nazo kijijini, mimi nilikuwa naomba siku ya leo nataka tutoke tukaangalie mechi. Leo ni Simba anacheza leo na Kagera Sugar, na najua Simba ni timu yako. Kwa hiyo nakuomba bwana, mapema, mechi ni saa 9. Tukaangalie game bwana, tutapata na muda wa kuzungumza.
Sasa kama mechi saa 9 saa hizi tunawahi nini? Situtulie tulie tu mpaka hiyo saa 9.
Unajua baba, siku za mpira ile sehemu unapotazamaga pale panajaa sana. Kwa hiyo ni vyema sisi tukaenda mapema kwa ajili ya kuwahi nafasi, lakini pia kuna uchambuzi pale kabla ya mechi, unafahamu maendeleo ya timu yako vizuri.
Kwani wewe timu gani mwanangu? Sijai kukuuliza wewe.
Mimi sina timu. Lakini Yanga ikifungwaga sometimes naumia sana.
Ndo timu yake hiyo, muongo huyo, hataki kujitambulisha.
Basi
Kamdomo.
hata marehemu babake naye alikuwa hivyo hivyo, alikuwa anapenda Yanga yule bwana. Baskeri ile Phoenix kaipiga rangi ya njano kila sehemu. Alikuwa Yanga kweli kweli, ikifungwa Yanga hamli nyumbani.
Nilikuta hiyo baiskeli.
Basi hata huyu bwana ana nguo zake za Yanga humu, alafu ukimuuliza anakuambia mimi nimevaa kwani si nguo tu. Haya bwana, mimi acheni kwanza niwaache nikaandae andae.
Haya mama.
Hizo nguo navaga baada ya mechi kuisha. Nione matokeo kwanza.
Si tunavaga tu.
Muda wote.
Naamini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Amini wendo wangu lobarikiwa na Mungu, siwezi kuacha taiweje, siwezi kuacha taiweje. Imeandikwa simwachi mume mke ujana wako, Mr. Kivunje ilo agano na umajino kwa jino, ona nabaki najiliwaza kwa misemo kwamba Mungu azikupa jambo silolweza, la nahisi kushindwa